Sahabati wa man wala, amma ba'd. Kazi yangu ni ndogo, ni ya kukaribisha wageni. Nilikuwa nifanye mambo mawili, niwatambulishe na mwisho niwakaribishe. Lakini nashukuru kwamba kazi moja nimepunguziwa mchana, walikwisha tambulishwa. Sasa nimebakia na kazi moja tu ya mabwana wakubwa, viongozi wetu, walezi wa mioyo yetu, ambao tukiwaoneni twaona kama vile tumeiona sura ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu nyinyi mwatokana naye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Karibuni Shinyanga, lakini karibuni katika eneo hili la makao mapya, nyumbani kwa kijana wenu mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mpenzi wa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Ustadh Abu Bakr bin Uthman bin Suleiman bin Akilimali Mbangwa, ambaye yeye ndiye mwandaaji wa shughuli hii, na kwa niaba yake kushukuruni hususan Al-Habib As-Sayyid Abdul Qadir bin Sayyid Ahmad bin Sayyid Muhammad bin Sayyid Adnan Al-Ahdali kwa kukubali ombi letu mara tu tulipokuja Kenya Watamu, siku walipokuwa anaoa Sheikh Muhammad Al-Khatami, na mimi nikatanguliza ombi kwako ili uweze kuja Shinyanga katika maulidi ya Ustadh Abubakar, na bila kusita ukawa umekubali, na hata pale nilipokukumbusha ukasema unakumbuka ahadi yako, na leo alhamdulillah umeweza kuhudhuria. Tunashukuru sana ujio wako, lakini nyuma ya shukurani tunatanguliza ombi kwamba katika ratiba ya ziara zako za nchini Tanzania katika vikao vya namna hii, basi na maulidi haya uyaweke katika orodha hiyo, kwamba tunakuhitaji kila mwaka tuwe nawe katika shughuli hii ya hapa Shinyanga, nyumbani kwa kijana wenu Ustadh Abubakar bin Uthman.